Hatimaye waziri wa ODM ambaye yuko katika serikali ya Rais William Ruto amesalimu amri mwenyewe. Kivipi? Tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka huu 2026, waziri wa fedha ambaye ni John Mbadi alitangaza kwamba atawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi 2027 ili kupanga Nairobi. Sikiza kwanza.
UDA na ODM lazima tukae chini tuwapange, nipange ward zote. Wangapi wamekubali nipange Nairobi? Kwa sababu hii Nairobi watu wameleta siasa ya fitina, siasa ya uongo, siasa ya kudanganya wananchi. Kila siku wakiamka wanasema kuna kazi. Sasa nimepanga siasa ya Homa Bay kwa muda mrefu, nimehamisha siasa yangu Homa Bay, ninaleta hapa Nairobi, na hii Nairobi lazima nipange Nairobi. Hawa viongozi, hawa MCA.
Sauti hiyo ni ya John Mbadi, kumaanisha angejiuzulu kutoka wadhifa ambao anashikilia kama waziri ili awanie kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi katika uchaguzi ujao, lakini hatimaye amesalimu amri yeye mwenyewe kutoka msimamo huo wa kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi. Amesema hivi kulingana na kenyans.co.ke, Mbadi amesema hivi: "I intend to remain a CS until August 2027. I'm not running." Sikia sasa vile amesalimu amri. "I'm not running for any elective position. God willing, after Ruto wins, I hope he will still appoint me." Yaani amesalimu amri. Amesema katika uchaguzi ujao yeye aendi kuwania kiti chochote. Anamwombea mema Ruto akishinda 2027, lakini siasa, amteue pia kuwa waziri katika serikali ambayo Ruto ataunda 2027. Nani amesema ataunda? Uko na assurance? Lakini siasa, kuna uwezekano Ruto ashinde, ni sawa, lakini sasa huyu ameogopa, amesalimu amri, awani kiti chochote cha kisiasa 2027. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa huja subscribe, subscribe na uwashe kengele. Karibu ili tuzame kwa undani. Kuna jambo moja ambalo tunastahili kuelewa kama wana ODM wale ambao wako serikalini. Broad-based is not a constitutional thing. Yaani serikali jumuishi baada ya kuundwa na hayati Raila Odinga na William Ruto, jambo ambalo liliweza kulazimisha Ruto kukubali wana ODM kuingia katika serikali yake na wakaunda serikali jumuishi, huku John Mbadi akiwa mwana ODM akapewa wadhifa wa kuwa waziri wa hazina kuu. Ali Hassan Joho akawekwa wizara ya madini. Wycliffe Oparanya akawekwa waziri wa vyama vya ushirika, na huyu mwingine anaitwa Opiyo Wandayi akawekwa nishati, ukipenda kawi, wizara hiyo. Sasa ni kama wanadhani ya kwamba serikali jumuishi hii, broad based government, ni kitu ambacho kimeandikwa katika katiba. Hamna, hamna. Kwa kusema ukweli, Ruto is interested na chama cha ODM hadi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao 2027. Baada ya Ruto kushinda, sio lazima awateue nyinyi wana broad based government hawa mawaziri, kwa sababu hamwendi kumsaidia 2032, maana haendi kuwania kiti chochote. Hata sasa hivi Ruto anaendelea kukaa na kina Gladys Wanga, Oburu Odinga na Junet Mohamed licha ya ODM kuzama, ili wamsaidie, hata watoe usaidizi mdogo tu, wamsaidie yeye avuke daraja la 2027. Akitangazwa tarehe 11, tarehe 12 hapo mwezi wa 8 2027, hana haja na mawaziri hawa wa ODM kwa sababu yeye atazamii kuwania urais 2032. Kwa hivyo ni calculation ambazo zinastahili kupiwa mapema. Kama wewe ulikuwa na lengo la kuwania kiti chochote, salimu amri, jiuzulu by Feb next year ili uweze kuwania kiti kile ambacho unataka kukifanya. Najua huyu Mbadi ni kiongozi kwa muda mrefu hasa katika chama cha ODM, na hata alitolewa kazi nyingine ambayo aliteuliwa. Sio eti alishinda kiti, no, aliteuliwa katika bunge la kitaifa kuwa mbunge. Baada ya kuteuliwa na Ruto akaachana na ile kazi ambaye aliteuliwa na ODM kuwa mbunge. Na amewahi kuwa mwenyekiti wa chama cha ODM kwa miaka 8 mfululizo baada ya Henry Kosgei kumwachia wadhifa huo. Sasa anapewa tu, anapewa tu, anapewa tu. Na sasa ameona vile hali ilivyo, mbona anazungumza hivyo? Amepima, nikienda kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi ama nienda Homa Bay nijiuzulu kutoka wadhifa ambao nashikilia, ninaenda kuzama. Sasa hataki kuzama. Amependa ama amezoea kuteuliwa. Ndio maana sasa anasema ya kwamba atawania, yani ataendelea kuwa katika serikali ili ateuliwe. Sasa kuna swali ambalo tunastahili kujiuliza sisi wenyewe. What if Ruto fails 2027 to be re-elected? Asipochaguliwa, Mbadi utaenda wapi? Mahesabu ya siasa. Unajua siasa zinabadilika kila wakati. Leo ndio wewe ni rafiki wa Ruto. Kuna wengi ambao wametembea na Ruto. Wako wapi? Wamunyoro saa hii. Akina Rigathi Gachagua alimsaidia Ruto, akapata kura usaidizi wa ngapi? Milioni zaidi ya 3.5 kutoka Mlima Kenya. Baada ya miaka miwili yako wapi? Sasa tukiweka vile Gachagua alimsaidia Ruto na wewe vile umemsaidia hapa katikati, nani alitoa usaidizi mkubwa kuliko mwingine? Si ni Gachagua? Na yuko wapi? Siasa ni calculation. Na wakati huu unajua unaleta kwa meza support yako yenye uko nayo, inaangaliwa, inapitishwa. Baada ya miezi miwili mitatu umefaidika, ndio. Hata tukiachana hamna shida. Siasa iko hivyo. Kwa hivyo John Mbadi lazima apige mahesabu ili aone vile hali ilivyo, aanze kujiunda to build himself politically maybe for elective positions come 2027. Kwa sababu kwa kusema Waswahili walisema ya kwamba mtafutaji hachoki, akichoka ashapata. Sasa Mbadi ni kama yeye amechoka, ashapata kiti cha uwaziri, na sasa anapembeleza Ruto tu aweze kumkumbuka 2027 akishinda, aweze kumkumbuka ili awe waziri katika serikali yake. Unaunga mkono uamuzi wa Mbadi achaguliwe 2027 tena ama ateuliwe baada ya Ruto kushinda kuwa rais? Anaweza kuteuliwa kuwa waziri? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe na sambaza link ya kanda hii kuelekea group 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.